Ndugu waandishi wa habari, ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, karibuni sana katika press conference yetu hii. Tuliopo mbele yenu ni waandaaji wakubwa kabisa wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu nchini Tanzania. Tumekuja mbele yenu kuwaarifu ya kuwa mashindano ya Qur'ani safari hii yapo. Kama sote tunavyofahamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 185, Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Na ndio maana sisi tunafanya mashindano ya Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na kuwaalika rasmi kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa ambayo yatafanyika tarehe 2 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023, ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Na mgeni rasmi katika mashindano haya ya kitaifa si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mwenyekiti wa mashindano haya ni mama yetu Aisha Sururu, chini ya taasisi yake ya Aisha Sururu Foundation. Kwa hiyo shime alaikum Waislamu na Watanzania, tuanze mapema kabisa na kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 yatakayofanyikia katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Baada ya tarehe 2, wiki inayofuata, natumia fursa hii tena kuwaomba na kuwaalika Waislamu na Watanzania wote katika mashindano ya Afrika ambayo kama kawaida hufanyika katika uwanja wa mpira, na safari hii tunafanyia katika uwanja wa Uhuru kwa sababu sote tunafahamu uwanja wa Mkapa upo kwenye ukarabati. Kwa hivyo natumia fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya ya Afrika kuwaalika Waislamu na Watanzania wote tusikose kuhudhuria tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Na tunashukuru wizara imetupa ushirikiano, tutamwaga maturubai na viti ndani ya pitch na maeneo mbalimbali ya uwanja ili mradi kukidhi hitajio la wapenzi wa Qur'ani. Katika mashindano ya Afrika pia mgeni rasmi si mwingine ni yule rais mahiri hodari, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Afrika. Na kauli mbiu yetu mwaka huu tunasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Kwa hiyo kila anayejijua kwamba yeye ni katika watu wa Allah, shime anza kuhudhuria mashindano ya kitaifa tarehe 2 ndani ya ukumbi wa Diamond, kisha tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Mwisho sasa natumia fursa hii kuwaomba kwa heshima na taadhima Waislamu na Watanzania kwa ujumla, yale mashindano makubwa zaidi, mashindano ya dunia, mashindano ya kimataifa ambayo ndio atakayofunga sasa dimba hili, ni sehemu nyingine ni mashindano ya dunia au tuzo la kimataifa. Safari hii itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi atakuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mashindano haya yapo chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani chini ya shekhe wetu kaka yetu Sheikh Uthman Ali Kaporo. Kwa hivyo ndugu wa Islam na wa Tanzania, kwa kurejea tu, tarehe 2 ni mashindano ya kitaifa, tarehe 9 ni mashindano ya Afrika, tarehe 16 ni mashindano ya dunia. Nasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an.
Na watu wa Qur'ani msichague, msibague, nendeni katika mashindano yote, na hapo ndipo utakapothibitisha kwamba wewe ni katika watu wa Allah na watu wa Qur'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Nuruddin Kishk, mwenyekiti wa mashindano ya Afrika na mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation. Wa shukran.
Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi barakatuh. Ndugu waandishi wa habari, mstahiki meya, viongozi wa Qur'an, tulioibeba Qur'an. Qur'an ni kitu kizito, tumeibeba, ambaye ni wahamasishaji wakubwa katika Tanzania. Mashindano makubwa ni matatu: ya kitaifa, Afrika na ya dunia. Basi nashukuru sana kwa kuweza leo Mungu tupa afya na uzima kufika hapa. Tunawatangazia mashindano yetu, mtiririko wake utavyokwenda. Tarehe 2 mwezi wa 4 yatakuwa mashindano makubwa kitaifa Tanzania yatakayofanyika ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall pamoja na visiwani Pemba na Zanzibar, wote watahudhuria katika mashindano hayo ya kitaifa. Ndio maana kuwa ya kitaifa ni Tanzania nzima. Na mashindano yanayofuata ya Sheikh Nuruddin Kishki mwanangu, mashindano haya yatafanyika ndani ya uwanja wa Uhuru. Wote tunaelewa uwanja ule una ukarabati mkubwa. Sasa utafanyika pale tarehe 9 mwezi wa 4. Uwanja huo utafanyika na mgeni rasmi hapo kote katika mashindano ya kwangu na ya Kishki yatafanyika. Mgeni wetu rasmi alikuwa ni Mama Dokta kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndo atakayekuwa mgeni rasmi. Na mashindano ya dunia yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall kama kawaida, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu kipenzi wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Jamani, kwa mjumuiko huu, mshikamano huu, wote tuko kitu kimoja. Hasa tunawaalika Watanzania wote, hakuna kuchagua, dini zote, mataifa yote tuliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tusikia tunawakaribisha. Mashindano haya yatakuwa ni makubwa sana, yanaeleweka, kila mwaka yanafanyika mwezi wa Ramadhani na mwezi ndio ulioshushwa Qur'ani. Kwa hivyo karibuni wote mhudhurie katika mashindano hayo yatakayofanyika Diamond Jubilee na uwanja wa Uhuru pamoja na Diamond tena Jubilee mwisho. Tumejumuisha kutangaza kwa pamoja. Ndio maana ukaambiwa umoja una nguvu. Leo kijiti kimoja akipewa mtu kuvunja ni rahisi. Tulivyoshikamana hatuwezi mtu kutubadilisha wala kutugeuza wala kutuvunja nguvu zetu katika Qur'ani. Na kauli mbiu yetu, Qur'ani ni falsafa Qur'ani ni falsafa ya maendeleo ya, samahani kidogo. Qur'ani
Falsafa bora.
falsafa bora ya maadili bora tuifuate. Samahani. Qur'ani ni falsafa bora ya maadili mema tuifuate. Hii ndo kauli mbiu yetu inshallah tukijaliwa ya mwaka huu. Karibuni wote mnakaribishwa, na itaanzia saa 12 asubuhi mpaka mchana. Tumemaliza shughuli yetu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu waandishi, ndugu yetu kipenzi chetu mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani na ndiyo mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani Tanzania. Tunawaalika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika mashindano yetu makuu matatu katika nchi hii. Tunawaalika kwanza katika mashindano ya kitaifa yanayofanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 wetu huu. Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, huku tukielewa mashindano haya yanaandaliwa na mama yetu kipenzi katika taasisi yake ya Bi Aisha Sururu Foundation. Mashindano ya kitaifa yataanza saa 12 asubuhi mpaka mchana. Mgeni rasmi katika mashindano hayo anatarajiwa kuwa rais wetu kipenzi Mama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawaalika ndugu zanguni, tuanze kuchangamkia tenda ya kupata kheri ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kufuatilizia mashindano haya tofauti. Mashindano ya pili ninayopenda kualika ndugu zanguni katika imani na ndugu zangu wengine, mashindano ya Afrika. Tunawaalika katika mashindano makubwa kabisa ya Afrika, mashindano ambayo yatafanyika katika uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya yanasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Nuruddin Kishki. Tunawaalika ndugu zanguni kutoka pande zote za nchi, Dar es Salaam na mikoani, mfike katika mashindano haya ili muweze kuona maajabu ya Qur'ani, muweze kuzidisha imani zenu kwa kuisikiliza Qur'ani, ili muweze kupata maadili mema kutoka katika Qur'ani. Mgeni rasmi katika mashindano haya vile vile ni kipenzi chetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa niwaalike katika mashindano ya kimataifa au mashindano ya dunia. Tunawaalika ndugu zanguni katika imani katika mashindano ya dunia, mashindano ambayo yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Mgeni wetu safari hii ni kipenzi chetu, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tunawaalika wapenzi wa Qur'ani, tunawaalika wale watu wote wa Qur'ani, kwa sababu watu wa Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfike katika mashindano haya kuanzia ya kitaifa kuja ya kimataifa kuja ya Afrika, alafu tutamalizia hapa katika mashindano ya dunia. Sisi kwa upande wetu, kauli mbiu yetu ni kwamba Qur'ani ni chimbuko la maadili. Qur'ani ni maadili. Hii ndio kauli mbiu yetu. Hivi sasa tunaiona dunia namna gani jinsi ilivyo. Maadili yamekuwa yamepotoka kabisa. Watu, jamii tena nyingine zilizoendelea, wanasema wameendelea, lakini wanachukua tabia kuliko hata za wanyama. Maadili yamekuwa ovyo kabisa. Watu wanadiriki kukataa maumbile walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba mke na mme, lakini wao wanasema hapana, sisi tutafanya mambo yetu kiume kiume au kike kike, kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katika mwaka huu tutapiga makelele Mwaka mzima huu kuhusu maadili, namna gani tunaweza tukaidilisha tukaweka maadili mema kwa vijana wetu wadogo, kwa wasichana, kwa wanaume, mpaka kwa watu wazima, ili tuwe na maadili mema, matokeo yake tuweze kuistawisha jamii, kwani mwisho kabisa tunasema Qur'ani ni ustawi wa jamii. Baada ya kusema haya, niwaombe watukufu wa Islam, kwa umoja wenu mtuunge mkono katika kuhudhuria katika mashindano haya, kwani kawaida mashindano haya huwa hayana kiingilio chochote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.